Guys, good morning, good evening and good afternoon. Yeah guys, leo nimekuja kufuatilia tu ile investigation. Guys, this thing is becoming interesting. Leo tumefika kwa nini hiyo sijui nitasema aje, hiyo app sijui ina operate aje by the way. Leo imenifikisha place ingine. I think huyu jamaa ako hapo juu. Inafika hapo inawaka kama red, alafu mahali tu najua huyo jamaa ako hapo. Sijui hii kitu ina operate aje, lakini God is God sana. Yeah, this follow up inaendelea ikikuwa interesting na I think my sister Monica atapata justice kwa sababu hata mimi na feel ni kama there is something going on. So guys, tumefika hapa leo kwa sababu huyu jamaa anaonekana amesimama place moja sana, anaonekana amesimama place moja sana for so long, na venye amesimama hiyo place nataka kunini, nataka tuende tumspot, but I think mimi sitatokea juu director ajui director wangu, but sasa mimi sitatokea, mimi nitabaki nyuma kwanza ili akienda kumspot. So guys, na hiyo case sasa nimepea director simu, at least I'm spot vizuri penye yako. So guys, let's go. Wacha tuende. Director, come, come tuende.
Guys, huku ni kubaya jo, itabidi tu niteremke kwa sababu we nilikubali hii kazi na lazima niifanye. Guys, sasa nateremka kwa hii mteremko, nikienda kwa nini, kwa hiding place juu kaambia hii kazi ya investigation si rahisi. So naenda kwa hiding place, natafuta place poa ya kuhide ndio tuweze kucapture huyu jamaa. Guys, as you can see, sijui ni mtoni ama ni kama it's a river ama I don't know. So mimi kitu yenye nitafanya, nitajiseti tu hapo, alafu nifanye niangalie progress ya huyu jamaa kwa sababu nimemspot na pale juu, na nikaambia director wangu pia akae rada, cause tunataka kuona moves za huyo mtu. So director we songa tu, songa tu hii side, alafu umulike tu na hapo katikati ya miti, umulike hao majamaa. Huyo boy ni kama ako na dem. So my director, kitu yenye nataka tu kwako ni ukuwe tu careful kwa hii nini yote, tusimess up, ndio at least tuone outcome ya hii investigation yote. Hatuwezi teremka tu hizi mteremko zote tukipanda hii mlima zote alafu tukuje tu fail. So guys, ndio hao director amewamulika. They are very busy, wako busy chatting, but I'm certain huyu ni huyo jamaa. He's very busy with the mrembo. Na imagine guys, wanapiga story. I think ni story za uongo uongo tu, kwa sababu huyu jamaa anakaa kama is a liar, is a cheater, na anakosea huyo dem sana.
Imagine huyo demu ana struggle, ana struggle. Hata kuna siku nimempigia simu, huyo demu anaongea tu akiwa chini saa hizi, kwa sababu all those struggles ako nayo and the guy is busy eating her money. For sure it hurts. It hurts so much. So guys, they are very busy, very busy talking, whispering to each other. Guys, distance yenye nimekaa siwezi nikasikia sauti sana, but what we can do, naweza ona tu action, but kitu yenye mimi nataka hapa sana ni kumfuata. Nataka tu kumtrail nione tu penye anaenda. Nataka tu kufanya kitu kama follow up kwa sababu najua hawawezi kaa hapo place moja for long. Kuna time itafika watatoka waende. Sasa hiyo ndio time yenye nangoja. Na sisi tumejiseti tu huko watu, halafu tukizidi kuangalia guys, ona tu venye wanakisiana. That is not fair. Ona tu venye wanapendana. Wanapendana, hey. Mapenzi huku imeshika. Mapenzi huku imeshika kama kifuniko ya gas. Guys. Guys, hapa ni kama these people are so in love. Na mkumbuke ya kwamba while they are in love, kuna mwingine anaoshea Waarabu manini mavyombo huko, na hiyo ndio pesa yenye wanangoja wakule. So guys, this is not fair by the way. Kitu huwa inaniuma moyo sana nikikumbuka, ona tu venye wanakisiana. Guys, nikikumbuka tu what happened to me, nikikumbuka tu how I felt. Imagine sahii na feel tu for that lady. Guys, mimi nilipita through a lot. Hizi madharau nilikuwa naonyeshwa na macho, yaani mpaka nikakuja mahali nikafika point mi nikachukia tu ndoa, kwa sababu these people, these men, hata mtu ajuangi ni nini wanataka. Ukimfanyia hii ni kama hataki hiyo, ukifanya hii ni kama hataki hiyo. So guys, sasa nilikuwa unapata sasa mtu anakuonyesha madharau, yaani inafika tu mahali ni kama anaona ni kama we si mtu. So guys, hiyo ndio ilifanya tu mpaka nikasema we, wacha tu nikae peke yangu. Kitu yenye nimebakisha tu sahii in life ni kutafuta tu pesa na kulea hawa watoto mwenye Mungu alinibariki, kwa sababu this is, yani it hurts for sure, it hurts because right now you can see they are so happy. Amos and the lady, they are very very happy, happy chatting, they are very happy, yani wako too happy. Na imagine the other family, the other lady, the first lady sasa mwenye ako juu majuu anateseka, anahangaika huko, nao wako tu na furaha. Imagine guys, hata mimi inaniuma kwa roho sana sana sana, lakini that's the reason why I stood up with this sister ndio nimsaidie at least tuone penye tutafikia before it is too late, because I think kama mwanaume anakaa hivi pia the lady sidhani kama ni mtu mzee mzee sana, she's still young na she can mend her life sahi before it is too late. So hizo mamiezi amebakisha anaweza fanya kazi ajisaidie na asaidie watoto wake, but for this man mi nilikuwa naona tu a cut off na yeye amuache hivyo venye ako, ndio tuone atafanya aje. This huyu ni mwanaume ambaye alinidanganya the other time ati auntie yake ndiye ako majuu, yeye ndiye anamsupport.
So yeye hajui mimi nilikuwa nishajua. Auntie yake anamsupport. Ni wife wake anamsupport, hata hakuna auntie yake mwenye ako nchi ya ng'ambo. So this man anafika mpaka point anakaa na watoto wake. Anasema ati watoto wake ni wa auntie yake. And that is not good. That is not fair at all. So guys, hii story ni kama ni refu sana. Na they are so happy. Unajua ule mtu ambaye umezoeana na yeye ndio you can chat all that long, all that while. Lakini yule ambaye hujazoeana na yeye you cannot chat hivyo muda mrefu unless otherwise. But look at them, they are very very happy, chatting, chatting, chatting. It seems huyu mwanamke amekaa na huyu jamaa for long. Si saa hii tu. Wamekaa for long, wamestay for long. Yani mpaka wamebond. Sasa they are just happy, very very happy. Happy, happy wakikula hizo pesa polepole, wakijipamba. Look at the lady, she's very very beautiful. Very very beautiful. And she's nice. Unaona venye ako na mwili poa, wacha tutamuona akisimama by the way. And as for the man, huyu mwanaume naye ni mjinga. Ukipata mwanamke mwenye anajitolea kwenda kujenga boma yake na mwanaume ndiye anaibomoa, mwanaume naye ni mjinga. At least angejenga jenga kwanza boma yake, kwa sababu saizi naye penye imefika, I don't know kama huyu hata msichana atamtumia pesa tena, kwa sababu pia anawatch hizi vitu na ako so bitter right now. Kwanza alikuwa ananiambia ati tuone huyo auntie yake atamsaidia aje, ama tuone huyo auntie yake atamfanyia nini. Right now hata ameanza kusema, oh, kazi ni mingi, kazi ni mingi, I cannot talk to you, only because anataka kukaa mbali kidogo na huyu jamaa ndio aone atafanya aje. So end month is approaching and the man, venye ninaona huyu mtu atapewa pesa, na sijui ataweka aje hawa wanawake wake kama atapewa pesa. I don't know nani atamsupport kwa sababu this man hata ni kama haendangi kazi. Kazi ni kutegemea tu bibi. Hakuna kitu anafanyanga huyu. Kazi ni kujibamba bamba tu hivi na kujifeel feel vizuri akitegemea tu bibi yake. So this man is like a devil ambaye amekuja kuharibu maisha ya huyo msichana. Hata at least angekuja kwa maisha yake, angemuache tu venye alikuwa. He's a player, he's a liar. Eh? Yaani characters hizo mbaya mbaya tu zote ndiye ako nazo. So let's see guys how things will work. Director, na wewe ukae rada hata hao watu wasikunotice. But according to venye iko, these people hawezi kunotice. They are very very deep in chatting, very very deep in love. Malavidavis. Guys,